Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladack Chasambi ni moja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, na tulishuhudia mara baada ya kusajiliwa Juma Mgunda aliweza kumpa nafasi na aliweza kuonyesha ubora mkubwa, na wengi wakasema kwamba Ladack Chasambi ataweza kuisaidia klabu ya Simba katika eneo la ushambuliaji, ambapo wengi wao waliweza kumpa mia ya mia na kudai kwamba ni moja kati ya wachezaji wazuri na usajili mzuri ambao umefanyika. Sasa mara baada ya kocha Fadlu Davids kuweza kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tumeshuhudia mchezaji Ladack Chasambi amekuwa apate nafasi kama vile ambavyo wengi walitarajia. Sasa wengi wao wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya mchezaji huyo pamoja na uongozi wa klabu ya Simba licha ya kwamba ni mchezaji bora. Sasa Ladack Chasambi leo hii ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na yeye kuweza kuandika barua nzito kwenda kwa viongozi wa klabu ya Simba, huku akisisitiza kwamba endapo ataendelea kukaa benchi basi anahitaji kuvunja mkataba katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kupisha nafasi hiyo ili aweze kwenda kutafuta changamoto katika klabu nyingine ambayo anaamini ataweza kuonyesha ubora wake na kuonyesha kiwango chake kwa kuweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Hilo ndo swala kubwa zaidi ambalo limeweza kuzungumzwa siku hii ya leo, huku Fadlu Davids akisema kwamba yeye ataangalia mchezaji yupi anatakiwa kumpanga kutokana na atakachokionyesha ndani ya mazoezi. Sasa hii imetafsiriwa kwamba huenda Ladack Chasambi ndani ya kambi ya mazoezi amekuwa aonyeshi ubora ule ambao kocha Fadlu Davids amekuwa akiuhitaji kwa ajili ya kuweza kuchagua au kufanya machaguzi bora ya kikosi cha kwanza katika mechi ambazo amekuwa akikutana nazo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki Ladack Chasambi ambacho amekizungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.